Kuweka mashindano kama haya inatusaidia pia, ndugu zangu vijana wenzangu, kunywa pombe kali sio kuondoa stress za maisha. Sawa jamani? Vijana tupo? Vijana safi? Naomba niwaambie kabisa ujumbe muupokee kwa mikono miwili. Ukitaka kuondoa stress za ugumu wa maisha, njoo ufanye mazoezi, cheza mpira, fanya mazoezi mbalimbali, hapo stress zinaondoka, mindset yako itakaa vizuri, tunaendelea kuchapa kazi. Uongo kweli? Lakini tusiende kulewa pombe kule, tunaharibu afya zetu. Sawa jamani? Kama wanawake wenzangu kama mimi, mashindano haya sio ya wanaume peke yao. Ninaomba tuboreshe sana. Safari ijayo nitapendeza sana kama kuna wanawake tunashiriki kwenye mashindano haya. Iwe ni kuruka kamba, kuvuta kamba, kukimbia, yani michezo iko mingi, kila mtu na kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sawa jamani? Tutaenda kuandalia zawadi mbalimbali, kama ni jezi zipo tutawatafutia, lakini kikubwa tujitoe sana kufanya mazoezi. Mazoezi yanajenga afya na pia yanatuweka ubongo saa nyingine ukae sawa. Niwapongeze sana watumishi, mmecheza mpira mzuri. Japo mkuu wa shule alisema msimwangushe, lakini mmefanya vizuri. Ni hatua nzuri tunakoelekea. Tusikate tamaa. Tunakoelekea ni kuzuri. Tuendelee kuongeza mazoezi. Huko mbele tutafanya vizuri zaidi. Naomba pia nilete salamu za Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Matola, Mheshimiwa Kijosho kwa jina lake halisi Rogato Mlowe, anawasalimieni sana, itakuwa wepo mahali hapa siku ya leo, lakini amepata na dharura pale Njombe, kuna msiba mtaani kwake anapoishi, ikawa ni ngumu kuja, ndio maana nimekuja mimi peke yangu. Lakini anawapeni salamu sana, anawapenda sana wananchi wote. Sisi leo kama madiwani wenu hatukuwa na timu yoyote, sisi timu zote ni wananchi wetu, tunawapenda sana. Pia naomba nilete kwenu salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini, Mheshimiwa Deo Mwanyika, naye katuunga mkono katika mashindano haya siku ya leo kwa kutoa vifaa mbalimbali na michango yake mingine. Tunapenda kusema asante sana kwa kuwa muda huu sasa ni kiangazi, nadhani tunaenda kujiandaa na mashindano sasa ile ligi ya Mwanyika Cup. Nadhani makapteni mtapewa taarifa tarehe 1 kutakuwa na kikao pale Njombe. Kwa hiyo nitakuwa mjitahidi mfike kwa ajili ya kupata utaratibu wa mashindano ya ligi ya Mwanyika Cup mwaka 2026. Na Sekondari FC, zawadi hii mmepewa na Shukuru Milinga ambaye ni mdau wa michezo pale Njombe, imeandikwa St. Nathan Mtewele Hospital. Naomba niwakabidhi, pia mtamfikishia salamu mkuu wa shule kwamba Shukuru Milinga ametoa jezi kwa ajili ya Matola Sekondari. Naomba captain uje upokee zawadi hii. Naomba mratibu wa mashindano kabidhi zawadi. Kabidhiwa vijana wa Matola FC. Zawadi hii imetoka kwa kijana mwenzenu yuko pale Dar es Salaam, anaitwa Fulgence, anaitwa Julian Mwalongo. Naomba mpokee zawadi hii captain. Naomba mratibu wa michezo kabidhi zawadi.
DJ Brad baby.
Michezo oye! Michezo safi! Lakini nina zawadi nyingine ya mpira hapa, nitaomba niwakabidhi wanafunzi wa Matola Sekondari. Naomba mje mpokee